Vipi, mbona msimama katikati ya barabara?
Wifi, mambo?
Poa, karibu.
Asante. Wifi, mbona uko busy sana simu?
Wewe acha. Nimemtuma kitu toka asubuhi dukani mpaka sasa hivi hajarudi. Na hapa nilipo nina njaa sana.
Yule ni kijana, huenda kaenda kwenye mambo yake. Kama kuna hela ndani, chukua ukanunue vitu upike.
Yaani hapa nilipo ndani hakuna hata mia. Ile leo tuma ndo nilimtuma akatoe. Na nampigia simu zake hapokei.
Kachukua mfuko, twende dukani.
Nakupendea hapo tu ifi yangu.
Kwema.
Kwema, tumempigia simu siku nzima, hajapokea. Tulisi yupo kwako.
Hapana, Kitwe sijaonana naye tangia jana.
Sasa atakuwa wapi?
Ah, hilo swali ukiniuliza kwangu litakuwa gumu.
Da.
Mimi ngoja niwahi nikafungua ofisi. Alafu baadaye nitakuja nyumbani.
Sawa.
Ilitokea nini?
Yaani hata sielewi. Alafu mbona umerudi ghafla? Kuna mtu amekupa taarifa kuhusu mimi?
Hapana. Niliota ndoto mbaya kuhusu familia yangu. Na ndio maana nimerudi. Tuondoke.
Unasemaje?
Ina maana umesahau au? Ombi langu mimi na wewe mpaka leo hujanipa jibu.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Yaani mdomo nipo hapa nahangaika kumtafuta ndugu yangu unaniletea mambo ya kipumbavu ambayo hana kichwa wala miguu. Unajielewa kweli wewe?
Kwa ndugu yako muhimu sana kuliko jambo langu au?
Nishakwambia. Hilo jambo unalolitaka mimi siwezi kulifanya hapa mpaka nakufa.
Na ndugu yako kapotea lini?
Kwamba nikikwambia utanisaidia kumtafuta?
Ndiyo, nitakusaidia ila kwa sharti moja.
Ni sharti gani hilo?
Ina maana umeshasahau? Ombi langu ukinikubalia, nitakusaidia kumtafuta ndugu yako.
Sina haja na msaada wako.
Sister. Sister. Oh. Sister. Kaka. Mbona kimya?
Mwache.
Ilumba, huyo unayemfuata ana nguvu kukushinda yeye, ila wewe ni mkubwa kumshinda yeye. Hivyo basi, ili muweze, inatakiwa wewe na mimi Tuungane, tuwe kitu kimoja, ndipo utakapomuweza yeye.
Kwani wewe ni nani?
Mimi ni Naifat, pacha yako.
Mbona katika hadithi za mama alizonihadithia hakuwahi kukuzungumzia wewe?
Katika hadithi alizokuhadithia mama yetu hakukuweka wazi kwa sababu kwanza haukuwa muda sahihi wa wewe kukwambia, na pili wewe ungepoteza muda kunifuatilia mimi, kitu ambacho kingekufanya wewe ukaacha kazi zako. Lakini sasa ndio muda sahihi wa mimi kuonana na wewe.
Unaishi wapi?
Naishi baharini.
Sawa. Na vipi kuhusu hicho kitu ambacho kipo nyumbani? Ikiwa kwa macho ya kawaida mtu anaweza akaona ni dada yangu aliyekufa.
Najua unajua kuwa ile sio maiti. Hivyo basi unaweza ukachukua na ukatupa mahali popote, na ndugu yetu utampata akiwa katika umbo lake halisi, na tutampata tukiwa pamoja, na tunaweza tusimpate tukiwa pamoja.
Mbona huna uhakika?
Kwa sababu nilikwambia toka mwanzo, yeye ana nguvu kukushinda wewe.
Sawa. Nilikuwa na maana kubwa sana. Ule muda nakwambia tuache mwili hapo nje.
Maana gani hiyo? Ya kusema sisi tukae ndani toka jioni hiyo, yani mwili umekaa pale nje mpaka saa hizi. Na ni ndugu yetu sisi, yani damu yetu. Sio mtu baki kwamba amekuja tu tumekaa naye mwisho siku imetokea kama iliyotokea kabaki pale nje. Afu ni damu yetu yani. Mpaka sisi yuko pale nje, afu maana gani hiyo?
Pengine wewe sio rahisi mimi kunielewa ninachokimaanisha. Lakini mimi najua ninachokimaanisha ni kipi.
Yaani hiyo maana ambayo kukufanya wewe ujue ushinde kunishirikisha mimi au mimi sio ndugu yako. Itabidi tuwekane sawa hapo. Kama huna ndugu na mimi na kama yule pale sio ndugu yetu sisi, nijue moja.
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Tuangalie utaratibu wa kumsiri ndugu yetu. Wewe ukiniambia kwamba naweza kukaa ndani usingizi uje nini nipate usingizi vizuri, ingalikuwa sisi tangu uko pale nje, ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani hicho kitu chenye hapo hatutaweza kufikia mwafaka.
Mwafaka mimi ninao.
Mimi sina.
Mwafaka wangu ni kwamba tukamtupe yule mtu.
Yaani katika kitu ambacho, yaani katika vitu ambavyo unataka kunivuruga kichwa na unataka kunijua mimi ni nani. Masuala ndio kutoka pembeni kwanza. Au masuala sio na blaza sitaki kusikia. Ila hakuna kutupa ule mwili.
Anatupwa.
Hawezi kutupwa. Sio unanielewa?
Unataka kufanya nini sasa?
Sio ndio afu
Inatakiwa ufuate oda zangu nazokuambia mimi. Maana mpaka sasa wewe uelewe kitu gani kinachoendelea kwenye hii familia. Ila mimi najua. Ukumbuka hata nilivyokukuta kula asubuhi nilikuuliza, unajua kitu gani kilitokea? Ukasema hakuna. Sitaki tena kuona ubishi wako hapa. Tunatoka nje kwenda kumtupa yule mtu.
Poa tu. Sasa unajidai tu. Fresh. Sawa boss, twende.
Kaka zangu, naomba mnifungulie mlango, mbona mmeniacha hapa nje?
Nyie ni wale kaka zangu ambao tulikuwa tunacheza pamoja, tunacheka pamoja.
Nisikilize kwa makini. Chochote utakachokiona hapa, usifungue mlango. Mimi ndo kufungua mlango. Hebu rudi ndani. Nimekwambia rudi ndani. Hivi kwa nini unatusumbua kiasi hiki? Si nilikwambia kabla, kama kweli unajiamini usijitokeze live. Sitegemei tena kupata usumbufu wowote kutoka kwako. Unasemaje?
Uende wajifanya mkombozi wa familia yako.
Wewe unaonaje?
Ninaona kama unavyoona, ila nimekuja kuthibitisha kwa ulimi wako mwenyewe.
Ndio.
Mbona kuna mtoto mdogo sana, hujai hata mkononi.
Mbona hata mimi nakuona wewe ni mtoto mdogo sana kwangu. Kwa sababu ungekuwa mtu mkubwa kama unavyojiamini hapa, usingekuja kwenye ile umbile la kipuuzi. Sasa hapo tunaweza kuzungumza lugha moja. Unasemaje?
Aje jina langu?
Hilo sio la muhimu kwa sasa. La muhimu ni wewe kuwahi nyumbani na kuambia ndugu zako tiba ya mgonjwa inapatikana kwenye ule mti karibia ya kile kisima. Mtachukua mizizi yake na kuziponda ponda. Baada ya hapo mtamnywesha na nyingine mtamwogesha, na muwahi kabla saa 12. Tofauti na hapo mtampoteza ndugu yenu.
Yaani wewe acha tu. Kuna dada nimekutana naye njiani. Kaniita jina langu, lakini sijamfahamu. Ila kanipa maelekezo kuhusu dawa ya kumponya Ilumba. Inapatikana kwenye mti uliopo karibu na kisima. Hivyo usichelewe kabla ya saa 12.
Sasa saa 12 mbona muda wenyewe unaisha? Kwa nini hujapitiliza moja kwa moja?
Amesema ndugu yake na sio mtu baki. Hivyo uwai.
Sasa mbona baada ya 15? Sasa cha dawa ni kimoja. Naomba nisaidie. Ubaki ndani na kaka, afu mimi nitoke na jembe nikaangalie dawa. Ili
Basi sawa, haina shida.
Ndugu yangu, kilikukuta nini kule?
ni brother, hata sielewi. Nakumbuka tu mara ya mwisho nilikuwa nachimba dawa. Lakini baada ya hapo sikumbuki nini kiliendelea yani.
Ah, pole sana.
Hivi brother, kwani sasa ni saa ngapi?
Ah, saizi inaendea saa 1 kasoro hii. Vipi?
Sasa nyumbani patakuwa kuna kitu kimeshatokea huko.
Ah. Kimetokea nini?
Kwani blaza ulinichukulia jembe langu?
Samahani kwanza. Kwa nini usingenielezea? Pengine naweza nikakusaidia.
Amna blaza, samahani kama ulichukua jembe langu naomba unisaidie.
Sawa. Ngoja kuchukulia.
Nisikilize. Kuanzia leo maisha yako yote utaishi hapo mpaka nihitaji mimi kuwa huru.
Habari dada.
Salama za saizi?
Sio nzuri, na shida.
Kwa nini usingenisubiri kilingeni?
Nilipita kilingeni kwako sijakukuta, hivyo nikaelekezwa huko huko nyuma. Nikaona bora nikufuate huku kwa sababu na shida haraka sana.
Shida gani?
Mpenzi wangu anaumwa sana.
Nipe mkono. Shida yako siwezi kukusaidia.
Kwani huwezi kunisaidia dada yangu?
Nishakwambia shida yako siwezi kukusaidia dada.
Tafadhali naomba nisaidie. Tafadhali. Dada yangu, tafadhali naomba nisaidie.
Nimekwambia siwezi kukusaidia, hebu ondoka.
Tafadhali dada yangu, naomba nisaidie, wewe ndio msaada wangu wa mwisho.
Hodi. Hodi. Unaweza kunipisha nikaingia ndani na ukabaki nje?
Nawezaje kukuruhusu kaingia ndani ingalikuwa sikufahamu? Japo ni mara pili kuonana.
Unahitaji Irumba apone, Au unahitaji uendelee kulia kama unavyolia sasa? Sio muda wake. Ngoja tena tunapoenda. Tutakaporudi utafanya kila kitu unachokitaka kwa mpenzi wako.
Oh my goodness. Wow. Sijawahi kuona mtoto mzuri kama huyu. Kutoka chini mpaka juu. Beautiful. Love you, nimekupenda ghafla. Vipi, wanipenda mi? Mbona uongei? Mtoto mzuri kama wewe unashindwa kuongea.
Sipendagi upumbavu na watu kama nyie. Naona mmeungana.
Ndiyo, tumeungana.
Mnafikiri mtaniweza?
Inaonekana kafungwa na nguvu kubwa.
Kwa hiyo tunafanya nini?
Inabidi mimi niondoke.
Itakuwaje kuhusu kumtoa?
Wewe nenda nyumbani. Mimi itabidi nirudi nyumbani nikakusanye nguvu.
Sawa.
Yule ni nani wako?
Hey. Dalia, yule ni pacha wangu.
Acha upumbavu. Ndugu zako wote nawajua. Naona umetoka naye hapa, umeenda naye huko kufanya naye mambo yako. Unanirudia mimi saizi.
Dalia, wewe ni mwanamke mzuri sana. Umenipambania vya kutosha. Siwezi kukufanyia upumbavu kama hivyo hadharani, kukuletea mwanamke alafu niondoke naye nikafanya naye mambo ya kijinga. Tafadhali punguza hasira kipenzi. Unajua warembo kama wewe hawapaswi kuwa na hasira za karibu kiasi hiko. Naomba basi tuingie ndani, nioge alafu nibadili nguo kisha nikusindikize nyumbani. Nakupenda. Sawa katoto kangu? Shida nini?
Twende jikaze.
Naumia mdogo wangu.
Twende.
Naumia bwana.
Twende.
Niache kwanza nipumzike kidogo.
Twende, twende, twende jikaze.
Hapana bwana.
Twende dada.
Mwenzio naumia unajua.
Jikaze, twende.
Mama we.
Twende. Pole. Pole sana.
Subiri basi. Basi subiri, subiri kidogo tu, dakika moja tu nipumzike.
Twende, twende tunachelewa, twende.
Yaani nakaa kidogo, nakaa kidogo, siwezi kuendelea.
Twende, twende.
Siwezi mimi naumia.
Twende.
Mama we.
Twende jikaze. Twende.
Mama.
Pole. Twende.
Subiri basi. Oh, mtoto anakuja huyo. Hata Mungu mimi sifiki.
Twende tuwai.
Sifiki, siwezi.
Utafika tu, twende.
Siwezi, naumia.
Twende.
Oh, mamangu. Oh, siwezi mimi.
Twende jikaze.
Unajua naumia. Kwa hiyo tunaenda hivi na miguu mpaka wapi?
Pole. Twende, tunaenda kuchukua usafiri hapo. Twende basi. Twende. Twende.
Mimi siwezi.
Pole, jikaze.
Siwezi. Siwezi. Basi subiri, basi.
Jikaze. Pole, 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 jikaze.
Mama we.
Twende. Twende tukaangalia usafiri hapo. Twende tuwai.
Mamangu.
Twende, jikaze.
Mamangu.
Twende. Pole sana. Deva. Ile hela nilokuwa nayo imeniishia. Dadangu yupo hospitalini anaumwa sana. Naomba nisaidie kiasi chochote cha fedha. Nitakurudishia.
Daila, yaani wewe ukiona jambo lako unakuwa mnyonge, kinyonga mwenyewe anajifunza tu, lakini mimi nikiona shida yangu kwako unakuwa mkali, mbogo akasome. Sawa, mimi nimekuelewa. Pesa kusaidia wewe ninayo, na hata ukitaka zaidi bila kunilipa kabisa, ila tu kile kitu changu utanipa.
Kwani huwezi kunisaidia bila kufanya hilo jambo?
Ah, wapi? Nani kasema nikusaidie bila iko kitu? Hiyo pengine inawezekana, lakini kwa watu wenye imani, sio mimi. Sasa mimi na imani gani? Siendi msikitini, siendi kanisani. Na imani yoyote hapo? Mimi ukinipatia iko kitu, Daila, pesa ipo. Kwa hiyo umenikubalia. Pita ndani. Wewe ndo mama mjengo hapa.
Kaka, niko hapa kwa ajili ya kujua ukweli.
Ukweli ni kwamba mama baba yetu walibahatika kupata watoto mapacha, na baada ya kuwapata wale watoto ilibidi wagawane, kwa sababu mama anatoka ulimwengu tofauti na baba anatoka ulimwengu tofauti.
Palikuwa kuna haja gani ya kugawana watoto?
Kama nilivyokuambia, mama alikuwa binadamu na baba alikuwa ni jini. Ndio sababu kubwa ya wao kugawana watoto.
Tutakuaminije kama ni pacha?
Mtaniamini kwa sababu kuna viashiria ambavyo vinaashiria kuwa mimi na huyu kaka ni mapacha, na pia kuna alama ambazo tuliwekewa na wazazi wetu.
Ni alama gani hizo?
Zipo mafichoni sana.
Kaka, kwa nini kuniweka wazi toka mapema?
Hata mimi sikuwa nalijua hili, ila nilijua baada ya kukutana naye na kuniambia. Sikutaka kumwamini kama ambavyo wewe hukutaka kuamini, ila nionyeshe hizo alama, na tulipokusanisha kweli kuna ishara ilitokea. Vile vile nakumbuka marehemu mama aliwahi kuniambia kuna kitu kikubwa sana atakuja kuniambia, ila mpaka anaondoka duniani hakusema kile kitu. Kuna muda nahisi ni hiki.
Na kwa nini hao majini yanatusumbua?
Kuna kitu anakitaka kwenye hii nyumba, na ukimiliki hicho kitu utakuwa na uwezo mkubwa sana, ikiwemo majini wengi sana kukusujudia wewe, na ndio maana ng'ang'ana kukichukua. Na hicho kitu baba alimpatia marehemu mama, sijui kwa nini alimpatia.
Wewe unafahamu kilipo?
Sio wakati wake kwa sasa wewe kulijua hilo,
Kwa nini mimi sipaswi kujua?
kwa sababu sio kazi yako.
Nimekuelewa.
Nilikwambia Joshua mapema. Yaani ukishamuona mwanamke mwenye tamaa kama hivyo, kama alivyokuwa Velo, achana naye. Sasa ukawa unaendelea kupambana naye, utegemea nini kitatokea baada ya hapo? Nisikilize mdogo wangu, sasa ukiendelea kulialia hivyo masomo tena hakuna hapo. We mimi nilivyoondoka huko nilikwambia nini yani? Mimi kuna matatizo tu ya kifamilia, yakimalizika mimi narudi. Hebu subiri mara moja.
Unajifanya una nguvu sana za kuitetea familia yako, si ndio?
Mimi nadhani hilo nyinyi wote mnaliona. Na ndio maana hata huyu mpuzi mwenzio kaamua kuvaa sura ya ndugu yangu ili apambane na mimi.
Sasa nimekuja, utapambana na mimi. Huu mchezo tuonyeshane mimi na wewe.
Ingevutia sana kama mchezo angekuwepo na refa. Kwa sababu sasa hivi mpo wawili, nadhani utakuwa mchezo mkubwa sana.
Unajifanya jeuri, si ndio? Nitakuonyesha kazi.
Poa. Oa Kitwe. Oa vipi mshikaji wangu?
Fresh.
Oa nakuita tangu kule askari wangu. Masikio umekapampa nini?
Mambo mengi unajua.
Dah, juzi kati hapa nilikutana na sister akaniambia kwamba wewe umepotea.
Mwanangu mnafiki kinoma ni. Haiwezekani sister na kupangilia kabisa kama mimi nimepotea, alafu nashindwa hata kuibuka hata one time kuja kunicheki. Yaani one time moja tu kucheki kwamba mwanangu vipi, amepatikana au inakuaje hakuna.
Kitwe. Mambo yalikuwa mengi askari wangu. Yaani mambo yalikuwa kinoma, yani mengi kinoma noma.
Mwanangu mnafiki sana. Yaani wewe unafiki.
Mimi nimechukulia hizi nikachukulia wangu labda umepotea kama Mbosso umefichwa labda na mtoto mzuri. Nikaona da ngoja nimalize mambo yangu afu nitakuja nikucheki.
Au sio? Au sio?
Ila ile imradi umerudi mwanangu akijaribika kitu wewe ndugu yangu.
Sema nini kaka? Fresh tu. Sisi wana.
Poa basi mwanangu, mimi kuna issue yangu namalizia hapo juu. Nilivyokuona ndo nikaona ngoja nikukimbilie mwanangu.
Hamna noma, mwenyewe nadondoka hapa tutasomana.
Poa, tutakutana basi maskani.
Fresh usiwaze wala nini.
Poa Kitwe.
Baby. Kwa napenda sana sehemu zenye maji kama hivi.
Ni asili yangu.
Na kwa nini napenda kutembea peku?
Ni asili yangu pia.
Kwa nini kila kitu ni asili yako?
Siku ikifika utajua kila kitu. Unachopaswa kujua wewe kwa sasa, kujua na kupenda tu basi. Lakini
No.
si unanipenda?
Yeah.
Kuna kazi mimi nataka unifanyie. Kuna kitu cha thamani sana nakihitaji. Kipo kwenye nyumba fulani.
Kitu gani hicho? Na ni nyumba gani?
Hicho kitu ni asili yangu. Na hiyo nyumba ni kwenu.
Nyumbani kwetu umepajuaje?
Kukujua kwenu ni asili yangu pia.
Kwa nini kila nikiongea kila kitu unaniambia ni asili yako?
Ukishanifanyia hiyo kazi yangu ndo utajua kila kitu.
Kwa nini sijue kwanza ndio nikaifanye kazi yako?
Unachopaswa sasa hivi kukaa kimya, usiongee kitu.
Hmm? Baby. Umefika saa ngapi?
Baby, na wewe umenifungulia mlango.
Mimi?
Ndio.
Bana, mbona nimelala peke yangu leo?
Wewe ndugu yangu umenifungulia mlango, lakini sio mbaya, nimekuja kukufariji.
Afu mbona kama unanibana? Mbona kama kitanda kimekuwa kidogo leo?
Nafasi si yote wewe uko ndani.
Uko peke yako? Mm. Baby. Ngoja saa ngapi?
Baby, na wewe umenifungulia mwenyewe mlango.
Hamna bwana, mimi nimelala peke yangu leo. Mm?
Umeamka umenifungulia mlango mwenyewe, lakini sio mbaya. Nimekuja kukufariji.
Afu mbona kama unanibana? Mbona kama sienei? Mbona kama kitanda kimekuwa kidogo leo?
Amna, mazoea.
Kwa usingizi labda. Oh.
Baby, mimi nimekuja. Kwa baby, mimi nimekuja kwa ajili ya kukuongezea nguvu ili uweze kupambana na kaka yako asikutetemeshe tena.
Kwa nini?
Ili uweze kunifanyia kazi ambayo nimekutuma.
Afu mbona kitu nakitaka sana? Kina muhimu gani kwenye maisha yako wewe?
Kwa sababu ni asili yetu. Vipi?
Mbona sisi tumetokea huko?
Baby, si nimeongea mimi?
Baby, wewe umelala hapa alafu nisikia sisi tumetokea huko inakuwaje?
Hamna, mimi ndo nimeongea baby, utakuwa na simu.
Lakini sisi tumetokea huko.
Nimeongea mimi. Hebu pumzika. Nahisi utakuwa unaota.
Ah, baby.
Kwa baby, nitakupa nguvu zaidi uweze kunifanyia kazi yangu. Kwani naona navuta?
Hapana, rafiki yangu tu huyo.
Ndo na rafiki na mlevi.
Kitwe.
Ah, sasa ndio hivyo, si unajua tena.
Mwambie
Tumeanza naye kitambo huyo.
kwanza apite hapa.
Kitwe mwenyewe Kitwe.
Kaka vipi tena?
Poa.
Mbona uko nduki mapema hivyo?
Ah, pita hapo kwa mama Kibonge. Kabusi kidogo mambo akawakonge. Oh, kwa shemeji hapo, shemeji. Vipi?
Poa, fanya basi ukapumzike nyumbani.
Nkalale.
Eh,
Ah, Kitwe.
niambie.
Wewe ndio mama umepotea.
Tutaonana tu usiwaze.
Wewe ndio mama umepotea sababu watoto wakali wazuri.
Amna.
Kitwe.
Naam kaka.
Wewe kitu.
Eh.
Ya nyumbani kwa wapi? Huku.
Hivi hivi hivi.
Hivi.
Eh, hivi.
Ah. Hii si bahari ya posta.
Ah, hapana bwana.
Majani kana.
Kaka nenda nyumbani kapumzike kaka.
Kuna bahari hapo hamna mimi.
Sasa kuna wasi.
Kwani ndo rafiki yako?
Eh, rafiki yangu kwa muda. Mbona umeinuka kumbe umekasirika au?
Baby. Unajua mimi sijakwambia na allergy na mtu ambaye anakunywa pombe, mtu ambaye anavuta, kwa hiyo sitajua na rafiki kama yule.
Sasa kwa nini nakuwa hivyo baby?
Ah, ni hivyo tu. Yaani ni asili yangu.
Da, mambo ya asili yako kila siku asili yako kila siku asili yako. Da. Sawa bwana, kwa sababu tumeshaamua sasa tunafanyaje? Nitajaribu kuachana urafiki naye sawa. Sipendi ukasirike kipenzi, okay? Baby ni chum nizidishe fula na leo siku muhimu nenda uvae shela tuka enjoy yani tilitala la kwako misigo hoi penzi linapepea. Fumba macho na mkono nisheka nyuma nikupe zawadi yako na maneno matamu nikinena mimi chaguo lako wa daima kufa na kuzikana nijazie maupendo nipagawe nikinoma noma takukea. Valentine Day, my baby Valentine Day, siku muhimu Valentine Day, my sweet.
Valentine Day, Valentine Day, Valentine Day, my baby Valentine Day, siku muhimu, Valentine Day, my sweetie Valentine Day, Valentine Day.
Huo ujauzito ni wa nani?
Wa Deva.
Ilikuwaje?
Dada yangu alikuwa anaumwa sana, hivyo nikaenda kwa Deva kuhitaji msaada wake wa kifedha, ila akaniomba kitu, akasema hawezi kunisaidia bila kufanya hilo jambo, hivyo ikanilazimu kukubali.
Ina maana ulikosa sehemu yoyote wala njia yoyote ya kufanya hilo jambo mpaka uende kwa Deva? Na hata kama alikwambia mfanye hivyo, kwa nini usingetafuta rafiki mwingine akakusaidia kuliko kufanya hilo ulilofanya wewe? Kwa sasa unadhani nani ataweza kuhimili hili jambo sasa? Kwa sababu ninavyoamini mimi watu wakishazaa pamoja hawezi kuachana. Dalia, kwa hilo ni ngumu sana kwangu kulivumilia. Siwezi tena kuwa na wewe.
Nina uwezekano wa kuitoa.
Naomba unisikilize kwa makini sana. Mimi siwezi kushiriki kwenye hiyo dhambi ya wewe kutoa mimba. Kama utatoa wewe toa kivyako. Na hata kama ukitoa, siwezi kuwa na wewe tena.
Tunatoka bondeni tena tunapanda hivi. Alafu unaonekana unakaa mbali.
Hamna. Ni sio mbali kwa maeneo haya, ila ni mbali kidogo.
Mbali kidogo. Vipi kwao tunafika nikawa ni wazazi na mimi leo.
Sio kwa leo, lakini kuwa mvumilivu tu utafika.
Bana, mimi nataka basi hata nikaone hata ndugu zako wengine mashemeji.
Siku ikifika mimi mpaka mama nikamwambie, maana hajui chochote.
Mama, sasa kwani mama ana shida gani? Si naomba hata nikatafuta kama rafiki yako. Au?
Bado.
Si nataka kama rafiki yako.
Sasa
Nini?
hapana, wewe ishia tu hapa. Mimi naenda mwenyewe.
Bana. Mimi nafika nyumbani kama mama, si ndo pale?
Sio pale ila mbali kidogo.
Ah, sasa mbali gani nataka nimuone mashemeji nini, si unajua?
Kwa siku nyingine, sio kwa leo.
Ah, bwana, usifanyie hivyo baby. Unipendi.
Amna, wewe kuwa na subira tu.
Unipendi.
Alafu siku zingine ukiwa unakuja kukutana na mimi, usiwe unapenda kuvaa vitu vyenye misalaba salaba.
Kwa hiyo hujapenda?
Sijakipenda hata kidogo.
Kwa nini sio navaa vitu vyenye misalaba?
Si vipendi tu.
La baby wewe mrembo. Nataka tufike wote.
Unataka?
Tufike wote nyumbani.
Amna.
Kumbatie baby bana.
Kweli. Bye.
Ndio unaniaga hivyo? Kwa unaniacha peke yangu? Nifanyie hivyo.
Sisi.
Lips nzuri. Usiogope. Baby. Ah, bye. Nenda kufuta. Bye.
Nakupenda.
Bye bye. Nenda.
Bana, mimi sijapenda.
Nenda.
Bana, basi tangulia afu ninakuangalia mpaka unafika.
Nenda.
Na kweli. Sasa mimi sijapenda, mimi nataka utangulie ndo mimi niko. Mimi ndio wa mwisho. Yaani mimi ndo nianze kwenda. Sio tabia nzuri, inabidi mimi nikuchungie wewe, si unajua mchumba.
Amesemaje?
Nishampa kazi tayari. Nahisi atakuwa tayari ashaanza kufanya kazi.
Sawa.
Vipi blaza? Kwa nini kila siku nikikuuliza kuhusu hicho kifaa unashindwa kunipa majibu ya kunyoka? Zaidi ya kunipa kalenda. Nitakwambia kesho, nitakuonyesha kesho kutwa. Muda wako bado wa kufahamu. Ina maana kwamba kwa umri niliofikia hivi bado hujawa na uwezo wa kuniamini na kuweza kunishirikisha kwenye mambo ya kifamilia.
Sio kama wewe mimi sikuamini, ila simuamini mtu uliye naye. Maana kila siku nakwambia pia, yule sio binadamu wa kawaida, licha ya umbo unalomuona nalo, ila kwa sababu ujinga wa moyo wako tayari ushampenda, hautaweza kuniamini.
Wewe umejuaje kama sio binadamu wa kawaida?
Usisahau kama macho yangu yanaona zaidi yako wewe.
Na pia usisahau kuwa kuna muda hivyo vitu vyako vinaweza vikakudanganya pia. Kwa sababu mimi nikimtazama sijawahi kuona ashiria yoyote kwamba sio binadamu wa kawaida. Hiyo kauli unaisikia kwako tu.
Kwa hiyo unahisi mimi ninaweza wewe nikakuongopea au kwamba nakuonea wivu kwa yule mwanamke? Shida nataka ajue ni kitu gani ambacho mimi nakimiliki huku ndani na kiko sehemu gani, ili akichukua apeleke kule alikotumwa. Wewe shida yako si ni kutaka kujua kile kitu kiko wapi na ni kipi?
Ndio.
Nisubiri. Unakiona hiki? Hiki ndio kitu ambacho wale wanakihitaji, na kama watakimiliki kwenye mikono yao, kila kitu kitakuwa kimeharibika.
Una uhakika ni hicho tu? Hakuna kingine?
Mama hakunikabidhi kitu kingine tofauti na hiki.
Nahitaji kufahamu, ndio maana kuuliza. Ina maana kwamba hiyo mizunguko yote, zile vurugu zao zote, nahitaji kitu ni hicho tu.
Na ndio maana nimekwambia kuwa makini sana na wale watu, jichunge sana na yule mtu.
Kwa wakikipata hicho kila kitu kimeisha, si ndio?
Jibu ndo liko wazi
kabisa.
Kitwe, naomba nipatie hicho kitu.
Kitwe mpenzi wangu, si unanipenda? Nakiomba.
Nisikilize mimi ninachokwambia, usiwapatie hao hata kidogo. Naomba nipatie hicho kitu.
Kitwe, mimi si unanipenda? Fuata moyo wako basi, naomba.
Hebu nisikilize basi. Sikiliza basi ninachokwambia.
Kitwe, si unanipenda? Njoo mpenzi wangu.
Shemeji.
Mdogo wangu, hebu nisikilize basi ninachokwambia mimi. Nisikilize, nisikilize. Mimi ni kakako, nisikilize. Usiwapatie hata kidogo hicho kitu.
Kitwe, mimi si unanipenda? Naomba basi mpenzi wangu. Nipe.
Shemeji, tupatie.
Mmemfanyia hivi kaka?
Kitwe, mimi sikuwa na mapenzi na wewe. Nilichokuwa nakifuata kwako ni hichi hapa nishakipata.
Karibu. We ni nani?
Mimi Jini Leila.
Mimi nakuomba uondoke na hiki kitu, kwa sababu kadri ninavyobaki navyo naamini kabisa mimi hawa watu watarudi tena.
Haiwezekani, kwa sababu baba alikuwa mfalme katika himaya yetu, na lengo na dhumuni la kukiacha hicho kitu pale nyumbani kwenu ni kwa ajili ya mtoto wake wa kiume uje kuwa mfalme katika himaya hiyo. Hivyo basi haiwezekani mimi kuondoka na hicho kitu na wakati mlengwa ni wewe.
Lakini mimi sitaki kwenda kwenye hayo maisha. Na nafurahia sana maisha ya kuwa nusu kwa nusu na sio kuwa jini kamili. Naomba uondoke nacho.
Haiwezekani na haitakuja kuwezekana, kwa sababu wewe sio binadamu, wewe ni jini. Upo duniani kwa ajili ya kujifunza tu, na sio muda unaweza kuja katika himaya yetu kwa ajili ya kuwa mfalme.
Natamani sana ungenielewa nachokuomba. Tafadhali ondoka na hiki kitu.
Haiwezekani. Kwa heri.
Shem. Nini? Sasa amejua kwa ajili ya nini? Aya, sawa. Kitwe, nisikilize kwa makini. Amepiga simu na shemeji hapa, Dali akajinyonga. Kaka, hata mimi sielewi shida ni nini. Naomba tukutane kwao Kitwe. Tukutane. Okay, poa.